TV, kipindi ambacho jukumu letu sisi ni kuhakikisha tunawatangaza watu wenye mazingira magumu tofauti tofauti na kuwaleta hapa ili mradi tu waweze kupata msaada kwenye yale magumu ambayo wanapitia. Leo hii nimekuja hapa nyumbani ambapo anakaa dada moja hivi anaitwa Mariam Robert, ama mama ambaye anamlea yule mtoto mwenye matatizo ya ulemavu ambaye hawezi kufanya chochote. Sasa tukaona sio mbaya tuweze kuja leo hii tuweze kujua maendeleo yake namna ambavyo amefikia, kwa sababu mara ya mwisho tulivyofanya naye kipindi hivi juzi tuliweka taarifa zake ikiwemo namba yake ili aweze kupata mchango. Sasa tunataka tujue, ye hajui kama sisi tumefika hapa, kwa hiyo tunataka tujue nini ambacho amekipata. Lakini ukiachana na hivyo, kuna baadhi ya vitu ambavyo nimepewa na mtu mmoja tu ambaye anapatikana Denmark, anaitwa Hawa. Ameniambia ameumizwa sana na mazingira ya huyu mtoto ambaye leo hii ndo tumekuja kwa ajili yake. Kwa hiyo akaniambia kwamba basi nunua baadhi ya vitu, kanichangia kidogo kitu, ninunue baadhi ya vitu kwa ajili ya kumletea huyu mtoto. Sasa kwa pamoja kupitia Maximum TV na wale wote ambao mlikuwa mnachangia yule, hata kama mlikuwa mmenipa mimi au yoyote, basi tunataka leo tukuonyeshe mrejesho wa kila kitu ambacho kilikuwa kimepatikana, ila for now tunakwenda kukuonyesha hapa kwenye gari tulichokinunua kwa ajili ya kuja kukileta hapa, na tumeamua kuweka wazi hivi ili hata huyo ambaye amechangia aweze kuona tukio zima namna ambavyo tunakabidhi kimoja baada ya kingineo. Hii ni Maximum TV, endelea kuwa na sisi. Mariamu, odi. Nikajua ushaondoka. Ha? Mwanao yuko wapi? Nimeona kwa mbali. Mambo vipi? Safi, mzima? Asante. Mwamba kwa kala pozi. Hatari, hatari. Amekula pamba? Amekula pamba. Jamani, nadhani mnaona sasa jinsi ambavyo mambo yapo. Huyu hapa Mariam tumekutana naye, lakini dogo ameng'aa, amependeza bwana. Leo hii nimemkuta ni HB Kishizi. Umemnyoa saa ngapi? Toka juzi. Ase, hongera sana bwana, mtoto yuko vizuri. Amekaa kwenye kiti chake vizuri. Nadhani kama ambavyo mnaona, sogea karibu usikae mbali. Nadhani kama ambavyo mnaona, nilichokuwa nakitamani kukiona ilikuwa ni hivi ambavyo leo hii nimemkuta. Ukiachana na kukaa chini, si ndio? Leo hii tumemkuta amekaa juu, lakini pia ni msafi, msafi wa 100%. Lakini pia kitu kingine ambacho nakipenda ni kwamba mtoto anatabasamu wakati wote. Ni mtoto mcheshi, mtoto ambaye ana furaha. Vipi, mlikuwa mmeenda kutembea tembea ni?
Hapana, nilikuwa nakaa hapo, nilikuwa nafua.
Ah, mlikuwa mnafua?
Eh,
Lakini pia waga unachukuaga time kuzunguka zunguka nayo.
ndiyo.
Aha, hongera bwana, umempendezesha sana. Na kuna mtu mmoja akanipa kitu nikuletee. Sasa nadhani unakumbuka nikupigia simu kana kuuliza size ya mtoto wa zile Pampers, si ndio? Sasa amenipa, anaitwa Hawa, alitazama hii habari, alivyoitazama ya kwako ilimsikitisha sana. Yaani ndani ya siku mbili ilikuwa ni mtu wa kutoka na machozi, analia sana, ananipigia simu hadi usiku wa manane, ananiambia bwana, hichi kitu kinaniumiza sana, tufanyaje ili japo apate kitu kidogo kwa ajili ya huyo mtoto. Kwa hiyo tukaona sio mbaya tupitie sokoni huko na sehemu zingine tukachukua hivyo vitu tukavileta hapa. Kwa hiyo anaitwa Hawa, yuko Denmark, kafanya hivyo kitu kidogo tu. Lakini pia tulikuwa tunataka tujue maendeleo ya mtoto wako kwa sasa hivi hapa, kwa sababu mwanzo tulikuwa tunamuona kidogo hajakaa sawa, lakini sasa hivi tunaona kama vile siku zinazidi kwenda anakuwa sawa.
Namshukuru Mungu.
Ni kweli kuna mabadiliko yote jinsi ambavyo mimi namtazama na vile ambavyo alikuwa mwanzo.
Sasa hivi amebadilika. Eh,
Huyu mtoto anaonekana ni mlemavu wa mikono na miguu tu, au na akili,
eh, ndiyo. Akili naona iko vizuri.
ila tu hawezi kuongea.
Hawezi kuongea.
Kwa maana yake hapa mdomo tu hana, pamoja na viungo mikono na miguu.
Ndiyo.
Kwa sababu ingekuwa ni mtoto ambaye hajitambui, akisikia watu anatabasamu, lakini pia ni msafi, hatoki na maudenda, ni msafi kabisa 100%. Ndio kitu ambacho nimekifurahia pia. Kwa hiyo naona ni mtoto ambaye bado yuko sahihi, yuko salama kabisa. Kuna vitu tofauti ambavyo naona vinabadilika pindi anapozidi kukua.
Ah, vitu vinavyobadilika hamna, naona ni vile vile tu.
Vile vile.
Eh.
Asemi nimefurahi sana kumuona amependeza. Haya bwana, sasa kabla ya kujua kile ambacho kinaendelea huku, twende tukakukabidhi vitu vyako. Msukume mwanao, toa loki za gari, twenzetu naye akawe shuhuda. Tunaenda kuonyesha vitu vyako, au sio? Anaelewa. Anaelewa, sema ndo tatizo hivyo tu. Alafu pia tuzungumze, kwa nini nzi waga wanamfuataga sana yeye?
Sijajua, sijui kwa ajili ya mate anayotoa.
Huku tunatembea. Kwa kumbe aga tatizo tu ni mate. Lakini leo hii pia nashukuru sijawakuta wengi sana.
Ndiyo.
Ni mmoja mmoja tu.
Eh.
Alafu na haya madude dude mwage mnatoa msimamo. Kama haya nashikilia tairi haya. Ehe, twenzetu. Jamani za saizi. Fabi, chumba yako ile pale. Haya. Chumba yako ile pale. Umeona bana. Kwa hiyo Tumekuja na hivyo vitu ambavyo tunaona ni sahihi kwa ajili yako wewe pamoja na mtoto. Mtazamaji, kama kawaida, tupo hapa kwa ajili tu ya kuweza kufikisha kile ambacho tulipewa, na ili kuonyesha kwamba kimefika, tumeamua kuonyesha live kabisa kwa wewe ambaye ulituchangia dada Hawa, lakini pia na wale wote ambao wanafuatilia Maximum TV kila siku. Basi ni hivyo, na sababu ya kuamua kumtaja yule ambaye ametuchangia ni kwa sababu amenipa yeye peke yake kile ambacho nimekileta. Kwa hiyo ingekuwa ni wengi basi nisingitaja, kwa sababu watu wengi watakuwa wamechangia. Huku kwenye gari huku, kwenye gari huku. Kwa hiyo ndo hivyo, si ndio? Njoo kwa hapa. Njoo kwa hapa. Au usimpeleke mbele kidogo, rudisha huko nyuma, usimweke kwenye maji. Ehe, awe anashuhudia tu. Sogea nikusaidie. Unaweka kwenye maji sio? Ehe. Mimi nataka hapa. Yeye awe shuhuda tu. Ehe, njoo hapa. Njoo hapa. Montolee lock ya gari. Ehe. Haya, mtazamaji, tunakwenda kumpatia vitu ambavyo tumepewa, si ndio? Kimoja baada ya kingine. Hii njoo muone mshikaji kacheka anafurahi. Eh! Sogea hapo, pita, simamia hapa. Simamia hapa. Eh? Chiki alivyofurahi. My God, Yesu Kristo. Ubwabwa huo. Umeona? Ubwabwa huo. Yaani kwa namna ambavyo huyu mtoto kafurahi, yani hata yule ambaye ametoa, yani anapata riziki zaidi ya hata hichi ambacho amekitoa, kwa sababu kumfanya mtoto kama huyu atabasamu afurahi sio kidogo. Bwana, cha kwanza tumeleta hizi hapa Pampers. Sawa? Hizi Pampers bwana zipo ngapi? Geuza tu, ziko 40 na ngapi sijui. 42 zile, si ndio? Tumeamua tuanze nazo hizi kwa sababu ya huyu kujihifadhi ili isiwe tabu. Cha kwanza hicho, lakini cha pili ambacho tumeleta, mtazame Fabi anapofurahi. Cha pili ni nani? Ni sabuni, si ndio? Lakini pia kuna mchele ambao ni kilo 10 ambao tulipewa. Sabuni ziko 3, lakini pia hadi kuna dawa ya rungu, kwa sababu tulikuwa tumeangalia huyu mtoto jioni ile mnapolala, wakati mwingine labda hata neti hauna ya kwake peke yake na nini, tukasema sio mbaya tuweze kuleta nini, sabuni. Hii sabuni na hii rungu, ili mradi iwe rahisi kupigia pale kabla ya kulala, ili hata akilala papo na usalama, kwa sababu ukipata maradhi hawezi kuambia naumwa huyu eti. Unashangaa tu mara mtu kashadondoka hakuna uhai hapo. Kwa hiyo ni hivyo. Tukasema pia tulete na hii sabuni kwa ajili ya kufulia fulia hapa na pale, lakini pia ukiachana na sabuni hizo pia kuna sabuni zingine hizi hapa za unga hizi, si ndio? Yeah, kwa hiyo hivyo just njoo msaidie kushikilia, pita kwa huko. Ah, anko anacheka bwana, anatabasamu nzuri sana. Leo msafi, nimemletea hadi na mswaki. Umeona? Lakini pia ukiachana na Jose, rudi nyuma kidogo. Ukiachana na hivyo kuna mafuta hayo, weka tu kwa hapo hapo chini. Kuna mafuta hayo, si ndio? Kuna mchele kilo 10. Mtazamaji, kuna mchele kilo 10 kama ambavyo unaona, tumechukua viroba viwili hivi, mchele super kabisa ule wanasema kwamba wakitajiri, mchele kutoka Mbeya, kwamba sio kupima ile umeshapimwa moja kwa moja, wakaopachika hapa, wakawa wametupa. Ni mchele super kabisa ule wenyewe. Uko wa kilo ngapi? Uko wa kilo 10 10 ambazo zinakuwa viroba viwili, si ndio? Ehe, just weka hapo kwa nyuma yako kidogo. Ehe, kwa hiyo inakuwa ni hivyo. Mtuchuie radhi, mazingira sio sahihi kwa sababu tumekosa sehemu, lakini sio mbaya, kila kitu kipo sawa. Hiyo mifuko yote iko package, haina tatizo. Kwa hiyo kuna mchele, kuna sabuni hizo, kuna hizo Pampers, lakini pia humu kuna mafuta. Tuliona kama mtoto ili apendeze zaidi tumpatie mafuta. Sawa? Mafuta haya hapo umeona? Haya najua atatumia muda mwingi Vaseline, kwa sababu ni mtoto mdogo, hatujanunua lotion, tumenunua tu mafuta mgando ambaye atamfaa. Haya hapa. Si ndio? Tulivyochukua haya mafuta, kwa hiyo baada ya hapo, sawa, kinachofanyika kuna sukari ambazo ziko hizi hapa viroba viwili, nadhani kwa kuanzia zitakuwa sio mbaya. Kwa hiyo hapa tayari manake tuna mchele kilo 10 10, si ndio? Alafu kuna sabuni zile pale za unga, kuna mafuta kilo 3 au lita 3. Alafu pia kuna sabuni za vipande, kuna Pampers, kuna rungu, kuna sukari, si ndio, ambazo ni 2 viroba. Lakini pia kuna hivi viunga kidogo mara moja moja, hata leo umempikia asubuhi anakunywa ule uji kidogo alishe kachangamke afya yake, si ndio? Tumechukua. Kwa hiyo kwa pamoja tunakuwa tunaviweka hapa. Shikilia Jose. Alafu pia na haya mafuta yaweke kwa hapa, nadhani umeona. Alafu kwa huku kuna vitu vingineo tutaviachia kwa hapa pa, unaweza ukatazama vizuri. Kuna hizi hapa nimekuchukulia japo 5 sababu ya uwezo wetu, tungechukua ile mingineyo lakini tukaona sio mbaya, tambi ni tambi, si ndio? Ziko 5 hizi hapa.
Tumezichukua ambazo zote tumepewa na hawa tukuletee, si ndio? Kwa ziko 5, si ndio? Hii hapa ya 4, bado moja ambaye hii hapa ni ya 5. Unajua mkipika hapa kamoja, mnanywa chai asubuhi, mafuta yale pale, sukari ipo, yani hakuna ugumu ambao utawafanya nyinyi mshindwe kunalii. Lakini pia kutokana na mazingira nilikuwa najua mtoto anaweza kuwa hana mswaki. Nimenunua dawa ya mswaki hii ya White Dent pamoja na miswaki yake miwili. Ndani kuna miswaki miwili ambayo nimepewa maelekezo na muuza duka, lakini cha ajabu sasa nashangaa naona mswaki mmoja, mwingine siuoni. Lakini miswaki iko miwili nimeambiwa. Sasa cha ajabu naona mmoja. Huko mmoja bwana, huyu jamaa kaniingiza cha kike huyu. Huko mmoja kwa oda ya mswaki ya mtoto hii na mswaki wake, lakini pia mnatumia wote, sio kama ndio yetu peke yake. Tukaona sio mbaya masuala ya chai, yani hapa vitu vilivyopo hata sasa hivi kama mjanywa chai mnaenda kunywa sasa hivi. Hii hapa najua mtatumia muda mrefu sana. Hii ni green tea label hiyo, majani ya chai, si ndio? Lakini ukiachana na hivyo kuna vitu vingine ambavyo tumevileta ambavyo hivi viko peke yake tu, si ndio? Kuna vingine. Okay, ngoja tutoe. Tumeamua kufanya hivi ili hata japo yule aliyotoa, kwa sababu ni mtu mmoja tu kapambana mwenyewe. Haya ni maharage bwana. Haya maharage viroba viko viwili. Shikilia hii kwa hapo. Umeona?
Mm.
Viroba viwili vya kilo 5 5. Kwa hiyo na maharage, tazama, mtazame mtoto anavyocheka Fabi. Umeona? Mtazame anavyofurahi maskini. Hii, uncle. Umeona hiyo? Umeona? Umeona? Kwa hiyo hii hapa maharage yapo ya kilo 5 5, yako mawili, ambaye ni hili hapa pamoja na hili hapa lingineo, si ndio?
Ndiyo.
Nadhani ndio tutakuwa tumesha maliza vitu vyetu vyote ambavyo tumekuletea, si ndio?
Ndiyo.
Na huku pia bado sisi hatujaacha kitu, yani vile hata kusema tambi unakiaga chumvi unaekea, tumekuletea chumvi pia hizi hapa tatu.
Ndiyo.
Tumekuja na vitu kamili ambavyo yani sasa hizi ukisema nenda kupika hapa unakula wali maharage, hapa unakula tambi, kila kitu. Umeona? Kwa hiyo kuna hivi hapo.
Ndiyo.
Kwa vitu vyote ambavyo tumevileta ni hivi hapa kwamba kuna chumvi tatu, kuna maharage ya kilo 10 ambayo yako mawili, lakini pia kuna mchele kilo 10 10 ziko mbili, kuna unga wa lishe, lakini pia kuna vitu vingine, mafuta, kuna tambi, kuna chai, kuna vitu vingi tu ambavyo tumevileta kwa ajili ya mtoto. Kwa hiyo sisi tunakukabidhi, si ndio? Tunakukabidhi vitu vyote. Weka hapo. Si ndio? Yeah. Tunakabidhi vitu vyote. Weka upande ule kule wa pili. Weka upande ule kule wa pili nyuma. Shikilia. Shikilia. Ah. Kwako hiyo. Na nyingine? Eh? Kwa vitu vyote hivi hapa. Si ndio? Hivi vingine unaweka tu hapa hapa. Pampa. Umeona? Ah, hiyo naondoka nayo. Si ndio? Mtazamaji, kama kawaida, nadhani umeshaona kila kitu, hakuna ambacho tumebakiza, ingawa mazingira hapa sio salama sana, ila hakuna ambacho tumebakiza. Vitu ambavyo tumevinunua ni hivi hapa, lakini pia tumeshaleta vyote. Kwa maana yake kuna vitu vingi sana ambavyo tumevichukua. Kwa sasa hivi tunamkabidhi, alafu tunakaa naye tujue yeye kwa upande wake baada ya kuweka namba yake amepata mchango gani na gani na gani na gani. Endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV. Wakati anakusanya na kupeleka ndani, basi mambo mengine yataendelea. Tupo pamoja, endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV. Mimi nakusaidia hii hapa. Nzito sana hii, ndio maana imechanika. Wewe mchele. Eti kwako uongo. Hii pesa imenunua mwaka gani hii?
Hiyo
Kama nalikumbuka nilikujaga kipindi kile mwaka jana, sio nilikuta. Ndio hili ile.
Nilikuwa ndio
Mpaka sasa hivi la miaka mingapi?
na miaka 3.
Miaka 3. Ah, sawa. Katoto kanaletwa kale pale, katazame. Kule kule analetwa na Fabian Kisaka. Taratibu. Ase, viingize ndani basi. Kwani kuna vingine vimbaki kule? Hakuna eh? Sukari, mchele, kila kitu vinakuja. Sawa sawa. Mtazamaji, tazama kule vizuri kabisa, mtoto analetwa, si ndio? Kilikuu unaweza kaonyesha namna ambavyo unamleta mtoto taratibu, si ndio? Mtoto amefurahi, ana enjoy, anaona raha kabisa. Ehe. Mtazame maskini amefurahi kabisa yani. Lakini pia niwaambie tu kwamba tunaendelea kushirikiana kwa pamoja bila kujali nini na nini kinatokea, kwa sababu jukumu letu sisi ni kuzigusa jamii ili mradi tu maisha mengine yaendelee, kwa sababu tunapita jamani, hakuna atakayedumu hapa. Kwa hata tukisaidiana tutakuwa tumefanya jambo la msingi, kwa sababu hakuna atakayedumu hapa. Tuendelee kusaidiana, tuendelee kushirikiana ili mradi tu kila kitu kikae sawa. Lakini pia pongezi na shukrani za dhati kabisa nazitoa kwa Hawa kutokea Denmark. Rafiki yangu wa muda mrefu sana, umekuwa ukijitolea sana na sio mara ya kwanza, lakini leo hii ukaamua kulishikilia wewe kama wewe, si ndio, kwa upande wako kwamba Zahir, mimi natoa kitu changu kafanye kwa ajili ya ile familia, nimefikisha. Nadhani umeona ni zaidi hata vile ulikuwa umeniagiza, kwa hiyo kila kitu kimekaa sawa, tunafurahi pia. Na yeyote pia ambaye atakuwa anatamani kwamba bwana, mimi nataka nisimamie swala fulani, nataka mtu fulani fulani na fulani na fulani umpelekee kitu. Kama umelisimamia peke yako, mimi nakutangaza tu, watu wanajua kila kitu, ili mradi kwamba waone kwamba umeleta nini na nini na nini. Endelea kuwa na sisi. Sasa hivi kinachofuatia tunakwenda kuzungumza na huyu mama ili mradi atuambie baada ya kuondoka sisi yeye amepata kitu gani. Simama na sisi. Mtazamaji wa Maximum TV, tayari sasa tumeshakaa na Mariamu Robert, si ndio? Mama wawili, wawili watatu, mama watatu. Yeah, afu kila anapokuja hapa sasa ukutagi watoto wako. Hivyo wako wapi? Wa pili ndio huyo hapo. Njoo kweli, yani mule mule sura kasoro rangi tu. Njoo mtoto. Yani kumbe uko hapa hapa afu si yani hata utuambie hata kutusalimia tusalimie yani. Da, unafanya sio vizuri. Mabao jambo. Sasa mbona hujashika kichwa? Shika kichwa, salamu lazima unishike kichwa. Ah, nisalimie tena, anza upya. Shika kichwa. Unaitwa nani? Bwana, angalia wale kule wakutazame. Geukia huko. Unaitwa nani? Arafa nani?
Alafa Nasoro Mwalimu.
Ah, Arafa na Solo Mwalimu. Wewe kabila gani?
Mzalamu.
Hii kumbe Mzaramo. Wa hapa hapa. Blaza anacheka sana huyu mtoto, mimi ndo nachompendea. Yaani anacheka sana. Alafu miaka mingapi?
Na 7.
Miaka 7. Na wenzake wako wapi wengine? Ah, leo hujaenda shule?
Leo Jumamosi.
Ah, Jumamosi. Ah, sio nafanana naye sana huyu mtoto. Sema babake mweusi. Ah, ndio maana akachukua rangi ya baba alafu sura ya mama. Si ndio? Ah, sawa basi nenda kacheze. Nenda kacheze Arafa. Mtazamaji, nadhani umemwona huyu ni Arafa bana. Anafanana sana na mama yake. Sana sana sana, sio kidogo. Lakini pia nafurahi kumuona Janja anacheka sana, anatabasamu sana. Leo hii hakuna cha nzi, nzi wakija wengi sana, mmoja wawili, sio mbaya, si ndio? Kwa sababu mwanzoni nilivyokuwa nakaa chini nzi walikuwa wako wengi sana, lakini kwa sasa hivi nashukuru Mungu mambo yanazidi kuwa sawa. Kwa makadirio naweza nikatoa tu taarifa fupi kuhusiana na hela. Nilipewa 150,000. Baada ya kupewa 150,000, tulichokifanya sasa tumenunua vitu ambavyo ni zaidi ya vile vimetumia kama 125,000. Kwa hiyo kwenye 150,000 imebakia 25,000. Kwa hiyo nikawa namuuliza hapa kwamba je, hii itatosha kuweza kununua na nali kumnunulia hata vikaptula vile vitatu ama labda kikaptula kimoja na kishati kimoja siku ya sikukuu apendeze kwenye kiti chake? Akasema kwamba inatosha. Kwa hiyo namkabidhi ni 25,000 ukijumlisha na vitu vile ambavyo tumevinunua inatimia 150,000. Tumenunua vitu 125,000. Tumenunulia hapa hapa tu mwisho wa lami. Wakati nakupigia simu niko mwisho wa lami, ndio maana umeona dakika mbili tu tumefika hapa. Vyote tumenunulia pale pale. Baada ya kununua tukasema sio mbaya tuvilete. Kwanza kabisa nataka uongee moja kwa ajili ya yule ambaye alikuchangia, lakini pia na wale ambao wanakutumiaga wewe kwenye namba yako moja kwa moja.
Nashukuru sana kwa kunichangia. Nashukuru sana kwa msaada wake. Mwenyezi Mungu amzidishie, ampe baraka. Alipotoa apate zaidi ya hapa. Amenisaidia sana, namshukuru dada sana. Namshukuru sana dada kwa kunisaidia na Watanzania wote ambao wanaendelea kunisaidia. Nashukuru, nafurahi sana. Na mimi mtoto mpaka sasa hivi alipofikia hapa hana nzi, hali yake inaendelea vizuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mchango wote, kwa wote wanaonisaidia. Hata wewe kaka Zahir nashukuru sana.
Kwa nini unataka ulie?
Basi tufurahi imezidi.
Yaweza kuwa ndani ilikuwa hakuna chakula kabisa.
Ndio, nilikuwa chakula sina.
Acha utani.
Kweli nilikuwa chakula sina, nategemea nikapime dukani. Ndio watoto wale.
Kwa maana yake toka asubuhi hapa amekula nini sasa?
Amekunywa chai na mkate.
Basi. Kwa hapo kwa unasubiria ikifika mida mida hivi kanwe zako unga.
Nimsongee, tusonge ugali tule. Yaani nashukuru sana. Mungu awalipe wote walionisaidia. Hata huyu dada nani? Dada hawa namshukuru sana. Naomba Mungu amsaidie apate zaidi ya hizi. Nafurahi sana kutoka moyoni mwangu.
Sawa, hawa mimi nadhani umesikia mama watu hadi analia. Kiukweli kitu ambacho amekifanya ni kikubwa sana, na nawasihi watu ambao wenyewe pia wana uwezo. Yaani hii kukutangaza wewe ni kwa sababu wewe peke yako umeamua kuja kunicheki mimi na ukaniambia Zahir, nataka ufanye kitu fulani umpelekee huyu mtu, si ndio? Kwa hiyo ndo hivyo. Lakini pia ingekuwa ni watu wengi nisingeweka wazi, ningesema tu michango ya watu, lakini kwa sababu nimechangiwa na mtu mmoja kwa ajili ya kumfikishia huyu kile ambacho ameniagiza, basi nimefanya hivyo hivyo. Kwa hiyo hata wewe ambao unatamani sasa itokee siku unasema kwamba Zahir, mimi nataka nishikilie tatizo la mtu fulani kwenye vyakula, kwenye kitu fulani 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 fulani, niambie tu, mimi nitakuweka wazi, wala hakuna tatizo. Nitasema hichi kitu nimepewa na mtu fulani cha gharama fulani kwa ajili ya kitu fulani fulani na fulani na fulani. Hicho ndicho ambacho kitakuwepo. Lakini pia kwa wale ambao mnaendelea kumchangia huyu moja kwa moja, hatujawatupa, hatujawaacha, tupo pamoja, kwa sababu yaweza kuwa hata wale waliochangia kwa huyu wametoa hela kubwa zaidi kuliko hata hii niliopewa, si ndio? Lakini pia tuna kila sababu za kuwashukuru kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo hawa, pongezi kwako na wote ambao wameendelea kumchangia huyu toka kipindi kile cha mwaka jana mpaka leo hii, ingawa taratibu taratibu, si ndio? Iko siku mimi naamini atafikia malengo. Turudi sasa kwako, si ndio? Tunataka tujue upande wa pili, si ndio? Toka tulivyoondoka siku zile tukakuacha hapa na kiti na nini kwa ajili ya mwanao, nataka tujue vitu gani vilivyobadilika, utofauti wa mwanzo na sasa hivi, lakini pia kwenye upande wa mtoto wako kiti hichi, utofauti wa mwanzo ilikuwaje, sasa hivi wafadhali uko waje na waje, tusimulie vyote.
Sasa hivi nashukuru Mungu. Kukaa kama hivi anakaa, ananyosha mgongo. Mwanzo alikuwa anakaa hivi anajikunja mpaka aegemee ukuta ndo ananyosha mgongo. Lakini sasa hivi nashukuru na maendeleo mazuri kama hivi mnavyomuona. Namshukuru Mungu kwa kweli. Na mimi mwenyewe pia napata wepesi, naweza nikawa nafua pale, naosha vyombo, namweka kwenye kiti anakuwa anakaa.
Kwa hata mfano labda ukimweka hapo unakuwa na uhakika kwamba niko ndani napika, hata kama nasinzia unajua mtoto yuko sehemu fulani amekaa sehemu fulani.
Mzuri. Akichoka anajilaza hapa.
Mwenyewe.
Mwenyewe akichoka anajilaza, akichoka kujilaza anaamka anakaa kama hivi.
Anaweza mwenyewe?
Anakaa.
Hivi huu mkono aga ujikunjage? Kweli? Mmesha kumpeleka sehemu za mazoezi?
Yaani una nani, unakunja hivi, unakunja kwa shida sana.
Yaani wewe unajikunja sema misuli imekakamaa.
Nilikuwa nampelekaga mwanzo, sasa nachoka mbali. Naenda na mguu, hamna sehemu kusema labda utapanda gari, hamna. Kwa hiyo nakuwa nachoka. Sasa hivi nimemwacha, sijampeleka tena.
Haya sasa, na baada ya kukuacha hapa siku hiyo, nataka nijue taarifa na simu ambazo ulikuwa unazipokea, nini ambacho kinaendelea. Watu pia wamekuchangia raundi hii, maana kipindi kile niambia bana mimi wamechangia 100,000 na ngapi, sijui na 20, sijui na ngapi. Sijajua sasa safari hii hapa kwamba kuna nini ambacho kimebadilika.
Safari hii watu walionipigia simu wawili, mmoja amenitumia 53,000, mwingine amenitumia 50,000, wawili wamenitumia 5,000 5,000. Ndio hela niliyopokea.
Kwa jumla laki na ngapi?
Jumla 115,000.
Sawa, hapo nimeshakuelewa. Kwa hiyo maana yake mpaka sasa hivi hapo kwa upande wako wewe tu ukiachana na huku kwangu, wewe umepata shilingi 100,000 na
Na 15.
115,000. Sasa hapa kwa sababu naona michango imekuwa sio mikubwa vile ambavyo inahitajika, unaweza ukaangalia tu kitu ambacho hakipo mtaani. Kwa hiyo uweze kusema tu kwamba hata labda mimi nikawa napika hata labda mandazi, vitumbua naweka hapo kwenye madeli, wakati unazungushia hivyo huku ukiendelea kuishi na watoto wako, uweze.
Taweza, nitafanya.
Ndio hiyo hela wewe unaweza kaanza tu kafanya, kwa sababu isije kama ya kwanza imeishia kuliwa tu, hakuna kwa cha msingi, kwa sababu wakati huo unasubiria watu wakusaidie, unaweza ukasema tu hivyo bana, ngoja mimi nipika mandazi, au labda unaangalia kwa anapenda sana vitumbua. Ukishakuwa unavyo hivyo, au labda samaki wale wa mafungu, mbona huko wanauzika?
Nitafanya.
Tuje lini tukute tayari umeshaanza? Kwa sababu hiyo tu laki na point hiyo ni mtaji mzuri tu kabisa. Mimi unaweza kaniambia nikakununulia mafuta, nikakununulia ile karai, lakini pia tu hiyo ukaichukua ukaenda kuchukua zako wale samaki ukaanza kuuza. Na huku Uswahilini kwanza tu hapa mpo wengi, utauza sana kwa siku na uhakika wa kufunga hata 20,000 faida. Kwa nini usifanye hivyo? Hiyo ibakie kama mtaji, mafuta, karai na vitu vingine. Mimi nitaongea na ndugu zangu, watanipa hela, nitakuletea karai, nitakuletea mafuta, nitakuletea ile la kuchotea samaki, unakaanga mwenyewe hapa hapa. Na ikiwezekana hata na mtaji wa kuni wa mwanzo wa kuanzia kazi.
Sawa, nikiwa tayari nitakwambia.
Utakuwa tayari lini?
Ngoja tusubiri Ramadhani iishe na sikukuu hizi.
Haya, sawa, mimi nimefurahi kusikia hivyo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa kila kitu kipo sawa, si ndio?
Ndio.
Basi sawa, neno moja kwa ajili ya watu hawa ambao wamekuchangia, sababu ni watu wamejitolea kuanzia mwaka jana mpaka mwaka huu wa 4. Pia unaweza kusema lolote kwa ajili yao ili tuendelee kuwasisitiza endelee kuchangia.
Nashukuru sana. Nashukuru sana, Mungu awape baraka zote, awazidishie. Nashukuru sana kwa michango yao.
Sawa, mtazamaji wa Maximum TV, nadhani umeshamsikiliza hapa. Huyu ni Mariam Robert, mama watatu, ameshasema kwa upande wake namna ambavyo amefurahi kuona amepewa chakula na ni vitu vingi kiukweli. Kwa hiyo tumeshavileta, vimeshika sehemu salama, na sisi tunaondoka tukiwa tunaona kabisa kwamba kuna furaha ya huyu mama, lakini pia kuna furaha ya mtoto hapa, lakini pia kuna furaha ya wote ambao watakao kuwa wamehusika, lakini pia hata majirani nako wamefurahishwa kuona kwamba okay, taratibu taratibu tunazidi kumweka sawa, tuna hakika mambo yatakaa sawa. Ushauri wangu ambaye ni mzuri kutokana na huku ni Uswahilini, alafu naona vinyumba vimegeukiana geukiana vingi, weka samaki tu hapa, wale wale mafungu mafungu. Hata mimi ningewakuta hapa ningeanza kula hapa, ningekwambia tu bana, buku la unga ili hapa tupikie ugali hapa sasa hivi. Watu tukaanza kula, uongo kiliko? Tungeanza kula hapo tayari tumeshakuunga. Umeona? Fanya hiyo biashara, ni biashara ambayo sehemu yoyote inauzika na ni vitu ambavyo watu wanavipenda, na hakika hiyo hiyo itakutoa tu. Sio lazima ufungue maduka na nini, kwa sababu naona watu watuchangii sana, si ndio? Kwa hiyo wewe usisubirie mpaka utakapochangia. Hicho chochote kwa nacho, onyesha nguvu kwamba unajituma na unatafuta hela yani kidogo, lakini unakifanyia kitu ili kiwe kitu. Kwa sababu hata pia ile habari ya kwanza nilivyoirusha juzi, watu wengi wakawa wananiambia Zahir, 120,000 ameshindwa kufanya chochote, utampa milioni ataiweza huyo? Kama 120,000 kwake anaiona ndogo, hawezi kufanya kitu, si ndio? Wakati kuna mtu anakuambia tu, mimi nishakutana na watu mtaani, ananiambia Zahir, na nikaa kasamani, mimi naomba 20,000 tu, 20,000 tu nipate mtaji, lakini ukimtembelea baada ya wiki mbili unakuta na mtaji wa 200,000 3,000. Kwa sababu 20,000 tu na nimempa na watu wanafanikiwa, na leo hii nitaenda kuwaonyesha pia. Kwa hiyo usichukulie poa hela ndogo, usisubirie pate kubwa ndio ufanye kitu, wakati hiyo ndogo pia inaweza kukutoa. Sio wengine, mimi mfano mimi nishakufanya biashara, si ndio, ya mtaji wa shilingi 5,000 tu. Mtaji wa shilingi 5,000 tu. Lakini mtaji umetembea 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 mpaka tukaanza kununua vitu vingine, unanunua kitanda, unanunua godoro kwa shilingi 5,000 hiyo hivyo hivyo, mpaka leo hii tuko hapa, hakuna anayetusimamia. Mfano mimi sisimamii na mtu, mimi nimeanza chini mwenyewe, si ndio? Mpaka sasa hivi tunapiga hatua napiga hatua taratibu taratibu. Kwa hiyo usichukulie poa hiyo laki, laki ni hela kubwa. Unaona? Ifanyie kazi ya msingi. Mimi nataka nikija hapa sasa hivi anza kuviandaa vitu vyote, si ndio? Siku hiyo tu watu wakishakula tu sikukuu, na hivi baba unao, wakishakula tu sikukuu, kesho yake anza biashara. Yaani usisubirie mpaka sikukuu ishe ndio uanze kuipangia kazi, sawa? Anza sasa hivi kuandaa vitu. Na mimi nataka niseme kitu kimoja, sawa? Ili tuweze kulimaliza ili swala likae vizuri kama ambavyo tulifanya ile mama Vingunguti alisema hana pa kuishi, mume wake amtelekeza, ambaye mtoto wake wa kike ametobolewa sehemu ya choo hapa. Tulinunua mkaa magunia ambayo alikuwa anahitaji 5, tukamlipia kodi anayodaiwa na tukalipia na kodi ya kuendelea, na tukampa chakula na kila kitu tukampa, yani kiasi kwamba akikaa hana visingizio kusema kwamba sijui oh, sina chakula nilitumia kwenye nini. Baada ya hapo tukamwacha akiwa anafanya kazi zake na una uhakika anaendelea vizuri. Kwa hiyo na huyu hapa pia nataka tufanye hivyo hivyo. Kama utakuwa umeguswa, nataka tufanye kitu kimoja, tupate hela ya karai na vitu vyote vinavyohusiana na kukaangia samaki. Hiyo hela yake aliyokuwa nayo hiyo, kwa sababu ana mume na analeta shilingi 1000 2000 sio tatizo. Hii anaweza kaihifadhi, si ndio? Si ndio? Kwa sababu chakula pia kipo hapo. Saizi ni mboga tu, mboga utashindwa pia? Hapana, si ndio? Kila kitu kipo. Kwa hiyo kinachofanyika, si ndio? Hivi unga tulichukua Fabi pale? Okay. Kwa hiyo kinachofanyika sasa, si ndio? Cha kwanza Tupate karai kubwa lile la kukaangia samaki. Cha pili, si ndio? Tumtafutie mafuta dumu kubwa lile moja, na hakika hata likizidi sana bei alifiki 50,000 la mtaji, yani karai lile la kukaangia samaki, mafuta, alafu pia na kuni, si ndio? Hivyo vitu vitatu vinatosheleza kabisa kuweza kufanya biashara. Lakini pia na lile dude la kuwahifadhi, si ndio? Kwa ajili ya kupanga na kuweza kuuza, si ndio? Hapa tu wala hauna hitaji la kwenda mbali sana. Watu wakishakujua tu hapo tayari shughuli itakuwa ishaisha. Tukishapata hivyo vitu basi tunakuwa tumeshamaliza kila kitu. Kwa hiyo ikikupendeza sasa hivi tulisimamie, wewe ni cheki mimi WhatsApp kwa namba yangu hiyo ya Halotel ambayo iko hapo chini. Ukishanicheki niambia Zahir, mimi nataka tushiriki kwa pamoja kupata hilo vitu. Kwa hiyo kuna 1 2 3 4 5. Alafu mimi nataka nivilete mwenyewe hapa tukiwa tunavionyesha kabisa, kwa sababu tukishavileta maana yake lile ambalo tulikuwa tumeplan litatimia. Tumwekee kabisa standby. Mwezi wa Ramadhani tunapoisha basi ndio ile kazi inaanza. Kwa siku hiyo tutakuja baada ya mwezi wa Ramadhani kuisha, watu wakala Idi tu, kesho yake shughuli inaanza na mambo yote yanakuwa yako sawa. Kwa hiyo tutafanya hivyo. Ni cheki mimi kwenye namba yangu ya WhatsApp ambayo iko hapo chini chini kwenye video chini inajitokeza sana kwenye kona hapo, si ndio? Upande wa kulia ukiwa umeshikilia simu yako au unaangalia kwenye TV yako iko kulia kwa chini ni ya Halotel ya 0625 46 68 48. Ni cheki WhatsApp niambie Zahir, mimi nataka ninunue karai. Zahir, mimi nataka ninunue sijui kitu fulani. Zahir, mimi nataka ninunue jambo fulani. Zahir, mimi nitatoa hela ya mafuta dumu mzima. Alafu sasa baada ya hapo mimi nitavileta hapa na nitavirusha, nitavionyesha. Baada ya hapo sasa tunakuwa tunasubiria tu siku amemaliza sikukuu, na siku ya kwanza tutakuwa naye hapa. Tutakuwa naye hapa kuonyesha tukio zima na mambo yote yakae sawa. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho mimi nakiona cha msingi zaidi. Lakini pia ukitaka kuwasiliana naye, namba ziko hapo katikati. Unaweza ukaendelea kumtumia chochote kitu, ukiwa na mavazi, ukiwa na hela, sijui na ukiwa na jambo lolote ambalo ni sahihi kwa mtoto, basi unaweza kumsaidia yeye pamoja na familia yake, mambo yakakaa sawa. Na kuomba usibweteke, sawa? Lakini pia Instagram tunatumia jina la Maximum TV Online, nendeni mkatufollow pale, kuna vitu vingi zaidi ambavyo tumewawekea. Alafu mimi binafsi natumia official Zahir TZ, fanya kwenye follow sasa hivi hapa. Till next time.